Hello, huko poa, nikukaribishe tena kwenye ile video ya Best Dressed Ladies, na hapa sijazingatia tu wasanii, hapana. Huyu ni somo wake Hamisa Mobetto. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya wale best dressed ladies kwenye usiku wa harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Hawa hapa ni ma best friend wa Hamisa Mobetto. Huyo mwenye red ndio best friend wake haswa. Kwa hiyo na wenyewe walipendeza sana. Huwezi ukamwacha Zaylisa unapozungumzia best dressed ladies, yani wanawake waliovalia vizuri kabisa na kupendeza sana kwenye hiyo harusi. Zaylisa ni mmoja wao. So dress ya Ana Collection inaitwa Anala, ndio hiyo hapo, na wamfanya uzinduzi jana kwenye harusi ya Mobetto, ndipo walipoamua kuizindua hiyo gauni. So very very much classic, very best dressed lady. Kwa hiyo hongera zake Zaylisa. So now we have Nandy. Nandy unajua wana hakoseagi. So gauni hii imeshonwa na Mahaumes Patron, ambapo Nandy mwenyewe anasema, yani nilivyoona hii gauni sikutegemea kama itanipendeza kama ambavyo nilivyoivaa ikanipendeza. Very much classic, very much best dressed, well deserved. Yani hapa sijapangilia kwa namba jamani, nimepanga tu watu wote ambao wamependeza. So video ya top 10 itakujia wewe, na cha muhimu ni kusubscribe, kulike na kucomment, uniambie kwenye hawa best dressed yupi amekukosha zaidi, kwa sababu kiukweli hapa kuhusu kupendeza tu wote wamependeza. So hiya ni Dodo, huyu ni mke wa Petit Mani wa Kuache. Makeup ya Rose Kayuga ameua sana, very much classic best dressed person. So now we have Fahima. Unajua bwana, kwenye mambo ya red carpet, kwenye mambo ya best dress, kwenye mambo ya yani mambo yote Fahima huwa hakosei. Ni mwanadada ambaye amejikita kwenye fashion na maisha yake ni fashion. Kama ambavyo unajua saizi anamiliki maduka ya nguo, maduka ya nywele, maduka ya accessories. Kwa hiyo anajua anachokifanya linapokuja swala zima la kuvaa na kupendeza. So there you are. Hii ni red carpet ya kibabe sana na ilikuwa blessed kupata mwaliko huu. Fahima na yeye akafika na akaitikia mwaliko kwa hali ya juu kabisa kabisa kabisa. So very much classic jamani, very much demure. Red carpet ilipata mpataji kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. So now we have Paula, naye Paula alikuwepo jamani. Gauni ya nani? Gauni ya nani hii? Gauni ya Designer Shoe. Yes, Designer Shoe ndiye mtu ambaye ameweza kumshonea Paula gauni hii hapa. Hii ni ginger what? Ginger what? Ginger what? Ginger color hiyo. Haya. Mmemwona Paula eh? Yes, hiyo ndio red carpet yake, amazing kabisa. Alikuwepo kwenye harusi akiwa na life wake. Huyu ni Marioo, huyu ndo life love wake, hey, love of life, wenyewe wanapendana, maneno mazuri yote ya kwao bwana. Haya, sisi tunaendelea na muonekano mzuri, very classic, very best dressed, very red carpet. Wow, wow, wow. Hicho ndio kitu ambacho unaweza tu ukakisema. So now tunao wao nyingine hapa kutoka kwa Mrs. Mwijaku. Huyu ni dada yetu kwa sababu Hamisa ana kaka yake ni Mwijaku. Kwa hiyo huyu ni dada wa Hamisa, dada wa mjini, dada wa kujitolea, kama ambavyo amepata kaka kwa Mwijaku kwa kujitolea. So amependeza sana Alice. Mke wa Mwijaku anaitwa Alice. So hiyo Alice amependeza sana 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 sana, na kala yake ya sare ilikuwa inasema peach, na yeye alikuwa amevalia zake peach, very classic, akiwa na Zamaradi Mketema, mtu ambaye aliweza kufanikisha safari ya urembo na mafanikio kwa Hamisa Mobetto. So tunajivunia wao, tunajivunia upendezaji wao, tunajivunia kuona wadada wakisapotiana kama hivi, inapendeza sana. So hawa ni miongoni mwa wale ambao wamevaa kitajiri, wamependeza, very classic, very demure. So hapa tunaye dada mwingine ambaye ni very much best dressed lady. Piga kelele moja kwa Kiki Afrika. Huyu anaitwa Kiki Afrika. Jamani, ukisikia epitome of beauty, yani kile kitovu cha uzuri ndio hicho hapo. So now tunaye Nai pia. Nai alikuwepo kwenye red carpet, alikuwepo kwenye harusi, alikuwepo kwenye event nyingi nyingi za Hamisa zote ambazo zilitokea hivi karibuni. Na yeye amependeza sana. Naye alivaa gauni mbili, moja ipo ni fupi, moja ni hii hapa. Lakini hii ndio alikaa nayo kabisa ukumbini Na kufanya activities zote za ukumbini akiwa na gauni hii hapa. Amazing sana, amependeza mno mno mno. Oga wife huyo. Mapozi anayajua mtoto, raha tupu. Basi tuje kwa mtu mwingine. Ehe, tuje kwa mtu, no, kabla mtu mwingine tumalizie video hii hapa ya Nai Nai. Very classic Nai, amependeza mno mno mno. So haya, baada ya kuangalia hiyo, tuje kwa mdada mwingine mrembo. Huyu dada anaitwa tu Goddess, hilo ndo jina ambalo nimelipata. Kwa kweli, very stunning outfit, very much best dressed, very much red carpet like. Yani raha sana, amependeza mno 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 mno. Wewe mwenyewe unaweza ukaona hapo bila kipingamizi kabisa kwamba amependeza. So baada ya huyo tunaye Feti Fainyash, hii ndio jina lake, lakini jina lake lingine ni Feti Kitasa. Kama umesha kusikia Kitasa Hair, Kitasa Beauty, huyo hapo Kitasa mwenyewe ndani ya nyumba, na yeye pia alipendeza sana na ni mtu ambaye alipendeza kwenye matukio yote ya Hamisa. Huyu ni Rukia Luki, huyu ni mtu wa Mbosso huyu. Alikuwaga baby mama wa Mbosso, ni mpenzi wa Mbosso, nafikiri mpaka sasa hivi wanaendelea na mahusiano. Haya sisi hayatuhusu, lakini angalia tu alivyobaruza kwenye event ya Hamisa, amependeza sana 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 sana. So huyu ni Mina Spartan, watu wengi wanamjua huyu dada, yani amevalia simple lakini classic. Yes, very much classic lady. Ndio huyu hapa Mina, amependeza mno mno mno, na najua wengi wenu mtaona jinsi ambavyo alipendeza. So Wema Sepetu yuko hapa na gauni ya Elisha Red Label. Ehe, amemshonea kishela fulani hivi amazing. Watu wamemsema na shera yake, lakini yeye hajali wala nini. Yeye amejali kupendeza na ni kweli amependeza. Nywele ya Eddie, yes, na makeup ya mtu mwingine. Huyu ni Faizaali, mmoja kati ya wale best dress, basi na yeye huwezi ukamwacha mbali kwa kweli, amependeza sana kama mgeni mwalikwa, kama dada wa Hamisa. Back of the dress ilikuwa ni nzuri na front of the dress ilikuwa ni nzuri. Basi tu kila kitu kilienda perfect, na style ya nywele pia ndio usipime. Anapendeza sana akinyoa, akiwa na mawigi, yani yeye ni mzuri kwa kifupi. Ukiwa mzuri bwana, huhangaiki na mambo mengi, wewe unavaa zako simple na unapendeza tu. Haya, sasa huyo ni Faiza akishajishaua shaua hapo, mmemuona, kamera imemzumu, mmemuona alivyopendeza. Very cutesy, very amazing. Amependeza mno mno mno, amewaka kweli kweli. So baada ya Faiza naye tunayo mrembo mwingine, lakini tumwache kwanza Faiza aringe kidogo. Ehe, amependeza bwana. Unajua huyu ni mtu ambaye ameenda na low cut na amejiamini. Sijaona mdada ambaye ametengeneza low cut kwenye harusi hii yote. Wengi wana malesi wigi, so tumpe moment yake ya kushine na kumpongeza sana. So tuje kwa Lulu Diva, Diva Divana. Diva Divana na yeye alikuwa na magauni mawili. So hii hapa ndio ambayo gauni alikuwa nayo ukumbini muda wote. Gauni fulani hivi very classic, very demure, ina stones nzuri, na hii ndio gauni ambayo alipigia tu picha hiyo black, nitakuletea hapa uione, lakini kwanza uione hii hapa ambayo alikuwa nayo kwenye ukumbi. Hapa alikuwa anapiga photoshoot zake na tutazileta hapa, lakini yote kwa yote amependeza sana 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 sana. So huyu hapo ni Lulu Diva, na hii ndio gauni yake nyingine ambayo nilikwambia. Hii hapa, very much classic gauni ya Elisha the Red Label. Anasema Elisha utamuua, unampatia sana kwenye mavazi, na yeye anasema asante. Haya, baada ya hapo tunaye best dress mwingine ambaye ni Poshqueen. Poshqueen bwana alikuwepo na yeye na gauni lake la milioni 4, outfit au muonekano wa milioni 4 ndio huo hapo, na lakini ukiuangalia ni wa milioni 4 kweli, anapendeza sana sana sana. So tunaye Rubina, huyu hapo na yeye alikuwepo kwenye harusi. Mastani wengi sana jamani ambao walikuwepo. So hapa tunawaleta wale ambao tunaweza tu tukawapata. Msitoe lawama sana kama star ambao unampenda hujamuona. Ni vile tu kwamba mambo ni mengi mno. So huyu hapa ni Main Buchi, na yeye alikuwepo na alimwaga minoti kwa Hamisa Mobetto. Alipendeza sana sana sana, mdada mjasiriamali huyu, mdada mwenye pesa zake mjini, hongera zake, na alipendeza sana. Yeye alienda kwa rangi ya pink ambayo hii ni pink zaini. Sawa basi, ukiachana na Main Buchi, back of the dress ni nzuri, front of the dress ni nzuri.
So twende kwa nane huyu. Huyu ni Kimi Santo. Namjua Kimi wewe. Hii ni gauni ya Mahaumes Patron. Yes, mdada mwingine huyu hapa alipendeza sana, very classic, hana makelele mengi, yani amepoa kwa kweli, amepoa kitajiri kabisa, amepoa. So mtu mwingine ambaye alipendeza pia kwenye red carpet best dressed lady ni huyu hapa mwenye black. Hawa bwana ni wale watu ambao hawahitaji kuvaa makoseti manini wabanwe wabanwe, lakini tunakuwa na kigauni chake amazing classic na anapendeza. So hawa hapo ni marafiki zake pia walikuwepo wote kwenye harusi ya Hamisa. Hawa ni wengine ambao walikuja kiasili, huyu mwingine walikuja na hairstyle za kiasili, huyu mwingine alikuja na macheni ya kiasili, lakini yote kwa yote walipendeza pia na wenyewe. Gigi Money, Gigi Money huwezi ukamwacha kumuongelea. So na yeye pia alipendeza, gauni yake ya burgundy, kala nzuri sana, alipendeza mno mno mno. So tunaye Diana Cutie, naye alipendeza na peach dress ambayo ilikuwa ni sare ya ukumbini, na yeye pia alipendeza. Masha Love, Masha Manyonyo na yeye alikuwepo, alivaa pink dress fulani vya amazing, yani alipendeza mno mno. Ni vile tu hapo kamera haijaonyesha full outfit na mimi sijaiona outfit yake, lakini hao wengine umeshawaona. Huyo ni Feti Kitasa, Feti Fine Nyash, Feti Fine Hair. Akijishaua shaua hapo kwenye kamera hizo ambazo zilikuwa zinamchukua, na hapo akiwa ukumbini akiwa na mganga wa kishua Lulu White ambaye na yeye alipendeza sana na alivaa very classic peach fulani hivi amazing, ikiwa amechanganya na maroon. Ngoja nikuonyeshe outfit ya mganga wa kishua ni hii hapa, very much cute, amependeza mno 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 mno. So nakusii pia usiache kusubscribe jamani, subscribe, comment kwa uhuru kabisa. Hii ni channel yenu na mimi nawapenda sana. Ruksa kukosoa.